Football League mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo Simba watakuwa wakiwakaribisha Al Ahly ya nchini Misri katika mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo. Habari njema kwa mashabiki wa Simba kwamba baadhi ya mastaa sita wa kikosi hicho waliokuwa wameitwa katika timu zao za taifa kwa ajili ya kushiriki katika michezo na michuano mbalimbali ya mataifa yao wamerejea nchini kwa ajili ya kujiunga na mchezo huo ambao ni wa kwanza na wafunguzi wa michuano hiyo. Miongoni mwa nyota hao ni mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye alikuwa katika majukumu ya timu yake ya taifa ya Zambia ilikuwa ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Uganda. Beki wa timu hiyo Henock Inonga Baka ambaye alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye katika mchezo wa kirafiki kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Angola alianza katika kikosi cha kwanza cha mchezo huo. Kibu Denis, Mzamiru Yassin, Ali Salim, Israel Patrick Mwenda nao ni baadhi ya nyota wa kikosi hicho waliokuwa katika majukumu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambao walikuwa ni moja ya sehemu ya wachezaji walioanza katika kikosi cha kwanza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudani uliopigwa Saudi Arabia mwishoni mwa wiki iliyopita. Na wakati nyota hao wakirejea, taarifa njema nyingine ni kuwa golikipa namba moja wa kikosi hicho Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wachezaji waliorejea baada ya kupona majeruhi yaliyomweka nje ya kikosi hicho kwa takriban miezi 4. Na mchezaji mwingine aliyerejea kikosini ni Aubin Kramo ambaye yawezekana akawa ni miongoni mwa wachezaji watakaotumika katika kikosi cha kwanza kitakachoanza katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Al Ahly baada ya kuonekana katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City uliopigwa mwishoni mwa wiki iliyopita. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana. Subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa za michezo na matukio yanayojiri ulimwenguni.